Polepole ndiyo mwendo. Maana ya methali hii, haraka haraka haina baraka. Inafaa kutenda mambo kwa mpango na kwa mwendo wa taratibu kabisa. Matumizi yake hutumiwa kushauri watu wawe wenye utaratibu.
Jamani, huyu ni mwanangu amemaliza chuo kikuu cha Mbeya civil engineering.
Mheshimiwa Injinia Kilumbi akiendelea kutoa elimu kwa wahandisi jinsi gani ilivyokuwa rahisi kuitumia ProtaSteel, ProtaStructure, namna ya kutengeneza madaraja.
Na tumetumia software ambayo inaitwa ProtaStructure ambayo yenyewe imeweza kucombine mambo mengi katika design. Moja ya vitu ambavyo tumevifanya hapa kwa pamoja na wahandisi ambao wamehudhuria semina hii ni pamoja ya design ya majengo kwa maana ya RC building katika sekta hiyo ya uhandisi ambayo imecontain au ime include aina zote za foundation ambazo zilifanyika kwenye majengo, kwa maana either pad foundation au raft foundation au combined pile au pile foundation yenyewe, kwa hiyo kama zile za kwenye madaraja. Na huyu ni mdogo wangu, yaani babake na huyu na mama huyu, mama moja baba moja, ndio hali yake nilikuwa nono.
Hizi siku 3 katika semina hii kwa kweli imekutosheleza au pengine uko unahitaji kuongezewa?
Kwa maoni yangu binafsi siku zingeongezeka kwa sababu najua kila siku inavyokwenda ndio unavyozidi kupata mambo mazuri. Na kama ni mhandisi unakuta unajifunza. Kwa tungehitaji hata ingekuwa wiki moja kwa sisi hapa ingetusaidia zaidi.
Kwa hiyo tumefanya hiyo, lakini pia tumefanya design ya box culvert kwa wale watu wa barabara, lakini pia tumekuja kufanya prota steel kwenye upande wa steel structure, ambapo tumeweza kuona jinsi gani tunaweza kufanya connection au kudesign steel structure kama jengo kama lile la uwanja wa Taifa ambao kuna machuma mengi, unaweza ukaanalyze au kadesign kwa muda mfupi kabisa kwa lisali moja ukaweza kuanalyze uwanja mzima ule na kesho ukaenda kutangaza zabuni. Kwa hiyo tulikuwa na wahandisi wengi wametoka maeneo tofauti, tunawashukuru sana wamekuja kutusupport katika hili, lakini tunawahamasisha zaidi wahandisi wengine tofauti waweze kujoin nasi katika session zijazo, kwa maana tutatoa haya mafunzo elekezi kwa kadri tunavyojaliwa. Lakini kwa leo hii hapa tumeungana na ACET, Association of Consulting Engineers Tanzania, kuweza kuwezesha mafunzo haya. Tunawashukuru sana ACET kwa kuweza kuwaita wahandisi na kuweza kubadilishana mawazo kwenye capacity building. Kimsingi tulizianza kwa awali kwa kupitia bodi ya maengineer. Tunashukuru sana bodi ya maengineer, hasa mhandisi Patrick Balozi kwa maana registrar. Lakini kwa sababu sessions zile za bodi ya maengineer kunakuwa na mambo mengi, hatukuweza kupata muda wa kutosha zaidi. Lakini hii session ambayo imeitishwa na ACET ni special tu kwa ajili ya design software, kwa maana wahandisi wamepata muda wa kubadilishana mawazo jinsi gani ya kudesign baada ya kutoka kudesign kwa analogia kwa mkono kama zamani kwa drawing board, sasa una design kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo unakaa hapa tu na daraja lako siku moja, siku mbili, kesho unakwenda kutangaza zabuni. Kwa hiyo hii software ni nzuri, na hata wahandisi ukiwauliza watakwambia kwamba inaondoa ile neno upembuzi yakinifu hujakamilika, upembuzi yakinifu hujakamilika, hatujamaliza michoro, kwa hiyo matokeo yake daraja lijengwe au jengo lijengwe na kadhalika.
Kwa watu ambao wamehudhuria, population imeongezeka au ndio kwa mara ya kwanza umeona ni wachache?
Mimi nadhani tuliohudhuria ya population ni kubwa. Population ni kubwa, watu wameitikia wito vizuri. Watu wameitikia wito vizuri. Nadhani kama wataiongeza kwa siku kadhaa wakitangaza tena, nafikiri watu watakuwa wengi zaidi ya leo.
Wito wako ni upi kwa wahandisi ambao hawajafika katika eneo hili na wale ambao wanategemea kufika katika semina zingine zijazo?
Wito wangu ni kwamba wahandisi tusiwe kama vile matomaso, yani kwamba tunajaribu kwamba labda hii kinga ya corona mfano kwamba labda hadi watu fulani wachanjwe ndio kweli unaweza kupona.
Wataalamu wakikwambia kwamba hii ni dawa, wewe nenda kachanja. Kwa hiyo hata hii katika software, kama tunahama kutoka kwenye analogia kwenda kwenye digital, basi tuje kujifunza capacity building, kwa sababu teknolojia inabadilika kila muda na dunia inakwenda haraka sana.
Mimi ni Shukuru Chambuso na hii ni Bamaatv, ubunifu asilia.